Niokoe nami nikutumikie na milele. Ewe mwana wa Mungu, niokoe nami nikutumikie na milele. Sifazi na wewe, sifazi na wewe, sifazi na wewe milele na sifazi na wewe, sifazi na wewe, sifazi na wewe milele na sifazi na wewe, sifazi na wewe, sifazi na wewe Bwana milele na sifazi na wewe, sifazi na wewe, sifazi na wewe milele na mavuno ni mengi, watenda kazi chache, ita wengi Bwana waingie kazi. Mavuno ni mengi, watenda kazi chache, ita wengi Bwana waingie. Mavuno ni mengi, watenda kazi chache, ita wengi Bwana. Mavuno ni mengi, watenda kazi chache, ita wengi Bwana waingie. Sifazi na wewe, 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 sifazi na wewe. Tuombe kwa bidii, Bwana wa mavuno atupe watumishi katika kazi. Tuombe kwa bidii, Bwana wa mavuno atupe watumishi. Tuombe kwa bidii, Bwana wa mavuno atupe watumishi katika kazi. Tuombe kwa bidii, Bwana wa mavuno atupe watumishi katika kazi. Sifazi na wewe, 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 sifazi na wewe. Bwana Yesu yuaja na ujira wake, kulipa watumishi. Bwana Yesu yuaja, na ujira wake, kulipa watumishi. Bwana Yesu yuaja na ujira wake, kulipa watumishi. Sifazi na wewe, sifazi na wewe, sifazi na wewe, sifazi na wewe, Ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye. Anaponya, anaponya, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asubuhi na mapema, siku ya habari njema, twende sote Betlehemu.
Mariamu alichoka na safari, akamzaa mwana katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu alikosa nafasi katika nyumba ya wageni. Yesu kazaliwa mahali pachafu. Mariamu alichoka na safari, akamzaa mwana katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu alikosa nafasi katika nyumba ya wageni. Yesu kazaliwa mahali pachafu.
Wachungaji wasikia nyimbo zao malaika, atukuzwe Mungu juu mbinguni na dunia iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na dunia iwe amani kwa watu wote aliowaridhia.
Wachungaji walifika na mabati wakapiga, waliacha kundi lao
Yesu asifiwe.
Uretolo kendo lose oya mwikolo tokyombebu ongo bose tole olala twamuona tosangane toye mwikolo Kristo ieto alongwe iyatocha tamuono tosangane toye mwikolo Kristo ieto alongwe iyatocha tole mwana boba iyabanetu mlongochi wetu Yesu tashitoshike twamuono tosangane toye mwikolo Kristo ieto alongwe iyatocha twamuono tosangane toye mwikolo Kristo ieto alongwe iyatocha Echima make manga make malamu make mamo make mamo mabulamu ale na ale twamuono tosangane toye mwikolo Kristo Kristo ieto alongwe iyatocha twamuono tosangane toye mwikolo Kristo ieto alongwe iyatocha Ngelami ele manga ya tobabacha bobana bobanami chinganyina ya tochimbo tamuono tosangane toye mwikolo toi etola longwe iyatocha tamuono tosangane toye mwikolo toi eto longwe iyatocha bene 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 gera ekoya omwikolo elenami tinganyinya tole olala twamuono tosangane toye mwikolo
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Ambela bechato elole kameshi, lomalusukulu ulo twaeli bolotola.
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 Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Ambela bechato elole kameshi, lomalusukulu ulo twaeli bolotola.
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 Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Liwa ekoya,
Yambalakata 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 ekoya eyambalakata.
liwa ekoya.
Changanya changanya, mara uko kwa Mungu, mara uko kwa shetani. Nina ujumbe kwako leo, wewe si moto wala si baridi. Mungu atakutapika wewe ndugu, elewa wewe.
Mungu yeye hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Wamtumikia yeye tena wamtumikia shetani. Mungu yeye hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Wamtumikia yeye tena wamtumikia shetani. Mungu yeye hataki michanganyo.
Ungechagua njia moja ndugu we, uwe kwa Mungu au uwe kwa shetani tu. Wangeonekana umeokoka we, lakini watawaliwa na starehe za duniani. Kwa nini ndugu?
Mungu yeye hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Wamtumikia yeye tena wamtumikia shetani. Mungu yeye hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Mungu yeye hataki michanganyo. Wamtumikia yeye tena wamtumikia shetani. Mungu yeye hataki michanganyo. Ndugu eleweka, eleweka, eleweka. Unamwabudu nani? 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 Ndugu eleweka, eleweka, eleweka. Unamwabudu nani? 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 Mungu wamtaka, shetani wamtaka. Mambo ya Mungu wayataka na mambo ya shetani wayataka. Mungu wamtaka, shetani wamtaka. Mambo ya Mungu wayataka na mambo ya shetani wayataka.
Ndugu wewe,
Eleweka, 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 unamwabudu nani?
wewe, wewe, ndugu wewe,
Eleweka, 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 unamwabudu nani?
wewe, wewe. Ibadani wewe hauchelewi, na sadaka nzuri unatoa, tena unashiriki meza ya Bwana, na unawashauri watu waache uzinzi. Ibadani wewe hauchelewi, na sadaka nzuri unatoa, tena unashiriki meza ya Bwana, na unawashauri watu waache uzinzi. Kumbe wewe ndiwe mwizi wa kwanza kwenye vilabu, pombe inakusubiri. Kumbe wewe ndiwe mwizi wa kwanza kwenye vilabu, pombe inakusubiri.
Ndugu eleweka, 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 unamwabudu nani? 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 Ndugu eleweka, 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 unamwabudu nani? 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 Mungu wamtaka, shetani wamtaka, mambo ya Mungu wayataka na mambo ya shetani wayataka. Mungu wamtaka, shetani wamtaka, Mambo ya Mungu wayataka na mambo ya shetani wayataka. Ndugu wewe, eleweka, wewe, eleweka, wewe, eleweka, unamwabudu nani? Ndugu wewe, eleweka, wewe, eleweka, wewe, eleweka, unamwabudu nani? Ndugu eleweka, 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 unamwabudu nani? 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 Ndugu eleweka, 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 unamwabudu nani? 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 Mungu wamtaka, shetani wamtaka, mambo ya Mungu wayataka na mambo ya shetani wayataka. Mungu wamtaka, shetani wamtaka, mambo ya Mungu wayataka na mambo ya shetani wayataka. Ndugu wewe, eleweka, wewe, eleweka, wewe, eleweka, unamwabudu nani? Wewe, eleweka, wewe, eleweka, wewe, eleweka, unamwabudu nani?
Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Pongezi kwa waimbaji.
Asante sana. Ninao furaha kubwa kupata nafasi nzuri hii ambayo nimepewa kusimama mbele zenu kwa ajili ya kusaidiana kazi moja tu ambayo ni kazi ya kujenga mwili wa Kristo. Kama tunavyojua, mwili wa Kristo haujengwi kwa tofali, bali mwili wa Kristo unajengwa kwa neno lake ambalo ni neno takatifu. Hivyo niseme asante kwa uongozi wa kanisa kwa kunipa nafasi hii nzuri ya kuweza kusimama hata kwa dakika ngapi kutafakari yaliyo mapenzi ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, sitakuwa mrefu sana kwenye mahubiri yangu au mafundisho yangu. Nitakwenda kuchukua dakika chache sana, ila nafikiri nikitoka hapa utakwenda umebarikiwa na kitu fulani. Nafikiri kuna faida kubwa ambayo utakwenda kuipata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, acha nishukuru kwa ajili ya neno. Asante Mtakatifu uishiye mahali pa juu, na kushukuru kwa maana umekwenda kutubariki sote kwa pamoja. Tumelala kama wafu, lakini umekwenda kutubariki kuiona asubuhi njema kwa amani na furaha, na kubwa zaidi ukakwenda kuweka shauku ndani yetu ya kuja kukusanyika ili tuweze kupokea kile ambacho umekwenda kukiandaa kwa ajili yetu. Hivyo basi naomba Mungu wangu uweze kunitumia kama spika tu, ila wewe mwenyewe huje uzungumze na wana wako, uje unene na wana wako wapate baraka kupitia neno lako. Tunashukuru kwa sababu hautatupungukia, utakwenda kutubariki katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, kwa wale ambao wanaandika, somo letu linasema tunza hazina yako uliopewa na Mungu. Tunza hazina yako uliopewa na Mungu. Tukisema tunza hazina yako ni Kiswahili chepesi ambacho kila mmoja anaelewa tunataka kusema nini, kwa sababu sio maneno magumu, ni maneno mepesi sana. Kwa sababu hazina, labda nifafanue neno hazina kwenye hili somo. Hazina ni kitu chochote cha thamani au kitu chochote ulichonacho ambacho umekihifadhi au kukichunga ili kiweze kukusaidia leo na hata kesho au baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo swali ambalo tunaweza kuulizana, wewe hapo ulipo ulipewa hazina gani na Mungu? Una hazina gani ambayo umeipata kutoka kwa Mungu? Ni kipi ambacho umekipata kutoka kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ninavyokumbuka, kuna siku niliwahi kumuuliza rafiki yangu fulani, kwa sababu ni mhudumu mzuri ndani ya kanisa anayoshiriki. Nikamuuliza, unavyojiangalia wewe una hazina gani ambayo umeiona hiyo inatoka kwa Mungu? Alinipa jibu nzuri tu, alisema kwamba mimi ninavyojiangalia nina hazina ya uimbaji, kwa sababu nikisimama kuimba naonaga kama vile malaika wanashangilia. Ndiyo, nilimshukuru kwa sababu ni jibu zuri. Hata na wewe unaweza ukaulizwa swali hili ambalo nilimuuliza huyo ndugu yangu, unaweza ukawa na majibu ambayo ni mazuri tu, ya kwamba nina hazina ya ualimu, uchungaji, utume, unabii. Mambo ni mengi ambayo unaweza ukayataja na yote sio mabaya. Lakini leo tutakwenda kuona hazina ambayo ulipewa na ambayo inasababisha wewe uweze kupata hivyo vyote ambavyo unavipata kutoka kwa Mungu. Kwa sababu kama ninavyojua, hauko hapa kwa kubahatisha au hauko hapa kwa bahati mbaya. Hapana, kwa sababu ni maelfu ya watu ambao yako huko nje, neno kanisa hawafahamu, neno Yesu hawajui, neno ibada hawana habari, lakini wewe ni muheri, ndio maana unapata muda wa kumkumbuka Mungu wako, unapata muda wa kushiriki ibada, unapata nafasi ya kutafakari mapenzi ya Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekwenda kukupa. Tufungue Biblia tuone andiko ambalo tumekwenda kusoma kwa mwanzo. Yohana 3:16. Nimefurahi msimamizi alivyosema kwamba ni andiko nzuri ambalo tumelizoea, na ni kweli tumelizoea. Mimi nilianza kuimba ili andiko toka Sunday School. Kwa hiyo ni andiko ambalo tunalizoea, ila ni andiko kubwa ambalo linabeba Biblia. Yohana 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mwingine anaweza akatusaidia Matendo 4:12, 13, aliye tayari.
Matendo 4 mstari ngapi?
Matendo 4:12, 13.
Neno la Mungu linasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwa.
Amina.
13 inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanaandika wanaweza wakaandika Mathayo 1:21 na Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4:9. Biblia andiko ambalo tumekwenda kuanza nalo la Yohana 3:16 linatuambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ina maana yake kubwa. Ina maana ulimwengu ulikuwa hauna haki. Ina maana ulimwengu ulikuwa nje ya mamlaka ya Mungu. Lakini Mungu hakuona hivyo, alitoa kitu cha thamani ambacho ni mwanaye ili ulimwengu upate kukombolewa. Andiko la pili likakwenda kututhibitishia kwamba hakuna wokovu nyingine ambayo hakuna sehemu nyingine ambapo tunapata wokovu tofauti na kwa Yesu. Kwa hiyo kitu ambacho tumekipata au hazina ambayo tumeipata kutoka kwa Mungu ni wokovu wa bure utokanao na kumwabudu Yesu Kristo. Hazina ambayo tunaipata kutoka kwa Mungu ni wokovu wa bure ambao tunaupata katika kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ndiyo hazina tulio nayo, wokovu ambao tumeupata kwa Kristo. Hiyo ndiyo hazina tulio nayo ambayo tumeipewa na Mungu wetu. Ila hapa ndo kuna shida katika swala la kuchunga, kwa sababu tunasema kutunza hazina yako uliopewa na Mungu. Ndiyo umeokoka, unampenda Kristo, umempokea Kristo, unaishi katika neno, unashiriki vizuri katika ibada, lakini kitu ambacho unatakiwa ukifahamu na ambacho nitakwenda kukuonyesha leo ni kwamba unatakiwa uelewe, pamoja na kuokoka, shetani hawezi kukosa kukutembelea.
Ndiyo umeokoka, ndiyo unampenda Yesu, lakini kitu ambacho unatakiwa ukielewe katika maisha yako ni kwamba shetani hatakosa kukutembelea. Kwa sababu unaokoka ndipo shetani aache kukutembelea? Hapana. Hili nakuambia kwa sababu likusaidie, kwa sababu kitu ukishakijua hakiwezi kukusumbua. Kitu ukishakifahamu hakiwezi kukupa shida, kwa sababu shetani alimtembelea Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa nini ashindwe kukutembelea wewe? Nataka kukuonyesha nini? Nataka kukuonyesha una hazina, wewe una hazina ambayo umeipata kutoka kwa Mungu, ambayo ni wokovu wa bure ambao umeupokea. Ni Yesu ambaye umempokea, uko naye. Lakini ufahamu pamoja na hayo, shetani ni lazima akutembelee. Kwa nini? Shetani anataka wote wawe wake, na Mungu naye anataka watu wote wawe wake. Kwa hiyo wewe unasimamaje sasa? Kwa sababu shetani akikutembelea atakukuta katika mazingira yapi? Atakukuta katika kiwango kipi? Atakukuta katika hali gani? Kwa sababu akikukuta hausimami vizuri na Yesu, anakutafuna, anakupeleka, anakutumikisha. Hili ndio swala ambalo wewe kama mtu uliye ndani ya Kristo unatakiwa uzingatie na ufahamu kwamba ni lazima nitakuwa na vita. Ijapokuwa tunasema kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha, ndiyo kwa Yesu kuna raha, lakini tuna maana ya kusema hivyo. Tunasema hivyo ni kwa sababu tunarizika. Tukiwa ndani ya Yesu tunarizika. Tuwe na umaskini sawa, tuumwe sawa, tutukanwe sawa, tuzarauliwe sawa, sisi tunashukuru kwa kila jambo, tunarizika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukishafahamu haya yatakusaidia katika vita vyovyote ambavyo vitakwenda kusimama dhidi yako. Kwa sababu kanisa la kwanza lilipata changamoto nyingi katika maisha yao. Nikisema kanisa la kwanza namaanisha mitume, yani wanafunzi wa Yesu. Ndio maana andiko la pili, kama ulipata vizuri msomaji wetu, linasema kwamba watu wasiokuwa na elimu. Yaani hizo ni lugha za kuwadharau. Na sio hayo tu, walifungwa, walipigwa, waliteswa, walipitia changamoto nyingi, lakini waliendelea kumheshimu Mungu, waliendelea kumtumikia Mungu, waliendelea kusimama katika kazi ya Mungu, kwa sababu walijua aliyewapa kazi ni nani na wanachokifanya ni kipi. Kwa sababu kuna kitu ambacho kinaweza kujiinua dhidi yako. Kinalenga nini? Kinalenga kukutenganisha na Mungu. Kinalenga kuharibu wokovu wako. Kinalenga kuharibu hazina ulio nayo. Kwa sababu hazina ulio nayo ni kubwa na ni ya thamani. Na hicho hicho kitu cha thamani kinaweza kikaharibika au kudharauliwa kwa jambo ndogo tu. Ndio maana unaonaga mtu ana hela, ni tajiri, lakini watu wanamsema kupitia zile hela zake. Yule naye ana hela lakini havai, hakulagi vizuri. Yule naye ana nyumba lakini nyumba yake haitengenezi vizuri. Yule naye ana mke lakini mke hamtengenezi sawa, mke wote. Kwa hiyo unaweza kuwa na kitu kizuri lakini unasemwa Hicho kitu au kile kitu kinadharauliwa kupitia wewe. Kwa hiyo hazina ulio nayo inaweza kudharauliwa kupitia wewe mwenyewe usipofahamu. Kitu ulicho nacho kinaweza kudharauliwa kwa hali ambazo wewe mwenyewe utazionyesha. Hazina ulio nayo inaweza kuonekana haina thamani kwa namna ambayo utakwenda kujiweka. Ndio maana nimekuambia unatakiwa uelewe jambo moja, kwamba pamoja na kuokoka ujue lazima shetani ataniwinda, lazima shetani atanitembelea. Sasa ninachotakiwa kuzingatia ni kwamba akinitembelea atanikuta katika kiwango gani, atanikuta katika hali gani? Kwa sababu akikukuta katika hasira lazima utapambana na shetani. Ninayezungumza sio yule shetani unayemfahamu wa mapembe, hapana. Ndugu yako anaweza akawa shetani, rafiki yako anaweza akawa shetani, jirani, sijui watoto, mme, ni kila kitu unachokifahamu shetani anaweza akapitia hiyo njia. Sasa usipofahamu utapambana. Ila ni kuonyeshe kitu cha kufanya ni kwamba unatakiwa uangalie hazina ulio nayo. Nikifanya hiki, hazina niliyo nayo ndani yangu, Yesu niliye naye ndani yangu, atakwenda kusifika au atakwenda kudharauliwa? Atakwenda kuchekwa au atakwenda kupata utukufu kupitia mimi? Kwa sababu Yesu amekupenda, amekuchagua, amekuweka hivyo ulivyo, ana sababu zake. Kwa hiyo hawezi akakuacha, lazima atasimamisha mtu mwingine wa kuweza kukutetea, ila wewe uendelee kubaki katika kazi ambayo amekupa. Tusome Matendo 5:34 hadi 39. Hii tunasoma ili tuweze kuangalia ni namna gani mitume pamoja na kupitia mambo mengi, lakini kuna mtu ambaye alisimama kuwatetea. Hawakusimama wenyewe kujitetea, bali walisimama kumtetea Mungu, kwa sababu kuna watu ambao walisimama kuwasumbua, walisimama kuwatesa, walisimama kuwahuzi, lakini hawakujali. Walichojali, waliangalia nini ambacho Mungu anataka kwetu.
Matendo 5
Matendo 5:34 hadi 39.
Matendo 5:34 inasema hivi: lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi wanaume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wakapata 400 wakashikamana naye, naye aliwaua na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. 37. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya Siku zile za kuandikiwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliosadiki wakatawanyika wote. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetokana kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetokana na Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema mitume au kanisa la kwanza lilipitia changamoto nyingi, na sio wao tu, hata na wewe unapitia changamoto nyingi. Inawezekana kuna watu wanasimama, kuna watu wanajiinua, kuna watu wanasema mambo mengi kukuhusu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini wewe kama wewe? Ndio pale nilisema kwamba unatakiwa uwe mtu ambaye unajifahamu wewe ni nani. Usipojua hivyo utaharibu hazina ulio nayo ndani yako, kwa sababu ukijisahau utaanza kupambana nao. Sasa hiyo sio kazi ambayo wewe umeipewa ama umeitiwa na Mungu. Ukienda kwenye hiyo kazi, ulicho nacho ndani yako kitachekwa. Lola bakile shitolona. Lola. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa uangalie Yesu anataka wewe ufanye nini. Ugombane, kwenye kugombana atapata utukufu gani? Kwa hiyo umwachie yeye, atajua ni namna gani atakwenda kukupigania. Ndio maana nimesema mitume walipitia mambo mengi. Kwenye hayo mambo mengi Mungu aliinua mtu. Huyo mtu wa busara, wa hekima, akasema jamani, ewa hawa watu kama ni kuwatesa, kama ni kuwafunga, kama ni nini, tumeshafanya vitu vingi. Kwa hiyo mnachotakiwa kujua, kulitoka wakina fulani. Mfano angekuwa ni mimi ndio mwandishi, ningesema kulitokea wa Baba Juma, alikuwa anakokota watu maelfu, ya mstari unaanza hapa mpaka kwenye mtoni kule. Lakini leo yuko wapi? Alitokea fulani. Kwa hiyo kama ni mapenzi ya Mungu, hatuwezi tukagombana na Mungu. Lakini kama ni anajiinua tu, lazima atapotea. Kwa hiyo haya maneno yanaweza yakakufariji ya kwamba kama unasimama vizuri ndani ya Kristo, lazima Yesu ataonekana kwenye wakati wowote ule, uwe mzuri uwe mbaya. Lazima hao wanaojiinua dhidi yako, lazima humo humo mtokee mtu ambaye Mungu atamsimamisha awe mtetezi wako, ili wewe uendelee kumpendeza Mungu. Lazima kutasimama mtu. Kwanza huyo mtu, wewe mbona unamwandama sana huyo mama? Kwa nini unamsemaga vibaya? Kwa nini unamtukanaga huyo mama? Alikukoseaga nini? Lazima kutasimama mtu ambaye atakutetea. Lakini wewe ukijisahau useme kwamba hapana, anashichombonea le an omonai, lazima hazina ulio nayo itazarauliwa. Kitu ulicho nacho, Ukristo ulio nao utakwenda kudharauliwa, kwa sababu shetani hapo anakuwinda, shetani hapo anajiinua, shetani hapo anakutafuta ili akupate. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, tunakwenda tunamalizia malizia. Kwa hiyo tuulizane, tufanye nini Ili tusiharibu hazina tuliopewa na Mungu. Tufanye nini ili wokovu tulio nao usiharibike, usidharauliwe, usichekwe? Tufanye nini? Kwa sababu tumeshasema kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikakuchekesha wewe au hata Yesu uliye naye akachekwa kupitia wewe. Kuna mambo ambayo unaweza ukaingia yakakosa kumpa Mungu utukufu. Na wewe Mungu amekuchagua, Mungu amekupenda toka misingi ya ulimwengu kuwepo. Mungu ametoa mtoto wake kwa ajili yako, na kweli ukampokea akakaa ndani yako kama hazina yako. Kwa sababu shetani ana wivu, anaendelea kukuwinda. Sasa ufanye nini ili hazina ulio nayo isiharibike? Tunachotakiwa kukifanya sio kingine bali ni tuzikatae njia zote za kipagani. Tuzikatae njia zote za kipagani. Njia za kipagani ni nyingi, siwezi kuzitaja, unazifahamu. Watoto wanazifahamu, wakubwa wanazifahamu, njia za kipagani zinafahamika. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukifanya, uzikatae njia zote za kipagani. Tusome Waefeso 5:3 hadi 4.
Waraka wa Paulo kwa Waefeso sura 5 mstari ni ngapi?
Waefeso 5:3 hadi 4.
Inasema hivi: lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. 4. Wala aibu wala maneno ya upuuzi wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Amen.
Biblia imesema kuna vitu ambavyo havitakiwi kutajwa kwenu. Kuna vitu ambavyo havitakiwi kutajwa kwenu. Yaani kuna vitu ambavyo havitakiwi kutajwa kwako. Yaani Mkristo hatakiwi kutajwa katika nyanja za uasherati. Mambo ni mengi kama msomaji wetu alivyosoma, kama umemfuata vizuri. Kuna mambo mengi ambayo hayatakiwi kutajwa wala kuonekana kwako, kwa sababu hayo yakionekana kwako, wewe sio wa Mungu. Na hii hazina tunayoizungumza haimo ndani yako, kwa sababu hivyo ambavyo vimetajwa hapo ni matendo ya Ibilisi. Ili uwe mwana wa Mungu, unatakiwa utende yaliyo mapenzi ya Mungu, na Mungu aendelee kupata utukufu kupitia wewe. Ndugu zangu, kama tunavyompenda Kristo, changamoto ni nyingi kama tulivyoona katika mafundisho yetu. Mambo ni mengi ambayo tunakumbana nayo katika maisha, na kwa sababu safari ni ndefu, tunatakiwa kuwa waangalifu. Tunatakiwa tufahamu ni kweli haya yana haki kunipitia. Usikate tamaa, usivunjike moyo kwa jambo lolote ambalo linakwenda kukufikia, liwe ngumu kiasi gani, ujue hiyo nayo ina haki.
Kwa sababu tunakamilishwa kupitia ziki nyingi tunazozipitia. Ili tuonekane sisi ni watakatifu, kuna mambo kadha wa kadha yanayotupitia. Sio jambo ndogo eti kwa sababu umeokoka na hapo umemaliza kila kitu. Hapana, kuna mitihani mingi ambayo unapitia. Kuna mabonde, kuna milima, kuna mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana nimesema sisi tulio ndani ya Kristo ambao tunasema kwa Yesu kuna raha. Kuna raha kwa sababu sisi ni watu ambao tunarizika. Tunarizika kwa kila jambo. Tulale na njaa tunarizika. Tuzarauliwe tunarizika. Tukose tunarizika. Na tukiwa katika hiyo hali, Mungu anatuangalia. Mungu anajivunia kama alivyojivunia Ayubu. Pamoja na shida, Mungu anasema huyo pamoja na mitihani anayopitia anaendelea kunitukuza. Hivyo basi nikuombe Mungu akusaidie, Mungu atusaidie kuweza kuchunga hazina tuliyopewa na Mungu, kuweza kuchunga wokovu tulio nao, kuweza kuchunga Yesu tuliompokea katika hali iliyo salama, pamoja na changamoto, pamoja na magumu, pamoja na shida mbalimbali, lakini tuendelee kuchunga hazina tuliyoipata kutoka kwa Mungu, na Bwana atubariki. Amen.